Watoto wawili wameteketea hadi kufa katika mkasa wa moto uliotokea katika kitongoji cha Shauri Yako, eneo bunge la Nyali, kaunti ya Mombasa.
Naam, inadaiwa kwamba watoto hao walikuwa wamelala mwendo wa alfajiri wakati moto huo ulizuka.
Inaarifiwa kuwa chanzo cha moto huo ni mshumaa uliowashwa na ndugu yao aliyekwenda dukani kununua maziwa kabla ya nyumba kushika moto.
Na miili ya watoto hao mwenye umri wa miaka 2 na 9 imehifadhiwa katika makafani ya hospitali kuu ya Makadara jijini Mombasa.
Sasa nitajuaje? Hata mimi najiuliza maswali bwana. Watoto wamepiga nduru bwana, na majirani hata hawawezi kunisaidia bwana. Tena huyu mkubwa anasema amebisha kila mlango ile kila njira mpaka akashindwa, akakimbia sokoni akaenda kuita mamake na majirani wako. Hata hii maji yote ni ya watu kutoka kule nje bwana.
Naomba mtaa yangu musiwe hivyo na isifanye hivyo. Nduru ikitokea kwa jirani yako ujibike. Ujibike, kwa maana leo ni yako, kesho ni ya mwingine. Kwa hivyo tupendane, na mambo kama hiyo kitoka, mimi nimeilani sana majirani.
Naomba tu kwa hisani ya serikali ya kaunti ya Mombasa ikiongozwa na gavana wetu Abdulswamad Sharif Nassir waweze kutoa misaada na mashirika ambayo yanatoa misaada yaweze kutoa misaada yao katika hii jamii ama katika hii familia.